Kutengenezwa ama kutayarishwa. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaona ya kwamba tukifika saa 3, saa 4 tunakuwa na kikao hapa, tunakuwa na Bible study. Bwana asifiwe sana. Because tunahitajika kuwa prepared. Bwana asifiwe sana. Na nilipokuwa ninapitia katika ule ujumbe nikajiuliza wakati Yesu alikuwa huku duniani, yeye kweli ili akuje alete wokovu, ili akuje alete ukombozi, ili akuje aturejeshe kwa Baba, kuna mambo yalifanyika ya kumtayarisha. Bwana asifiwe sana. Na maandiko ikaniambia ya kwamba Yesu alitayarishwa kuja kwake, maana kulikuwa na unabii kuhusu kuzaliwa kwa Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Isaia alitoa unabii akasema ya kwamba atazaliwa. Bwana asifiwe sana. Na wengi ambao walitoa huo unabii ya kwamba Yesu atazaliwa. Bwana asifiwe sana. Na alipozaliwa huyu Yesu, tunaona ikithibitishwa ni kweli, ilikuwa imetabiriwa ya kwamba atakuja, ilikuwa prepared, ilikuwa imetengenezwa, ilikuwa imetayarishwa ili akuje. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu hakuja tu kwa sababu vile unasemanga yeye mtoto alikuja lakini hatukuwa tumejitayarisha. Hey, yenyewe alikuja hata sikuwa nimenunua napkin. Yenyewe hata hakuna mahali ilikuwa imejitayarisha. Alikuja tu kwa ghafla. Bwana asifiwe sana. Yesu hakuja kwa ghafla. Bwana asifiwe sana. Mwokozi hakuja kwa ghafla. Amen. Alikuja kwa mpangilio wa Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa imepangwa, ilikuwa imetayarishwa, ilikuwa imeandaliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ananisikia?
Amen.
Kuna mtu ananisikia?
Amen.
Kuna mtu ananipata?
Amen.
Nasema ya kwamba Yesu alikuja kwa mipango ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika kukua kwake tunaona ya kwamba kulikuwa na mpangilio ya kukua kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Amezaliwa immediately tu amezaliwa, ni kwamba yule mfalme Herode alikuwa ametawala, akasema huyo kijana amalizwe ili asiweze kusimama katika nafasi yangu. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa already imetayarishwa, maana hata imeandikwa ya kwamba atatoka Misri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ilibidi wazazi wa Yesu wakimbilia Misri ili akaweze kukulia huko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ilikuwa imetabiriwa, ilikuwa imetayarishwa. Bwana asifiwe. Na wakati ulipofika akaweza kurudi tena pale Nazareth, akaendelea kukua katika kimo na kupendeza Mungu na watu. Bwana asifiwe sana. Maana alikuwa ametayarishwa. Maandiko inasema ya kwamba akiwa miaka 12 wakaenda katika sherehe ile walikuwa wanaenda kutoa dhabihu na kusherehekea. Bwana asifiwe sana. Na wazazi wake wakarudi nyumbani, na kufika nyumbani kwa sababu umati ulikuwa mkubwa, wakajipata hawana mtoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ikabidi wamtafute kwa siku 3, wakaenda kumpata katika hekalu akiwa katika ile kazi aliyokuwa ameandaliwa kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunapatana? Amen.
Amen.
Ya kwamba Yesu mambo yake yote yalikuwa yametayarishwa. Bwana asifiwe sana. Yalikuwa yameandaliwa. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa imeandaliwa siku ya leo ukue mahali hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa imeandaliwa ili madhabahu haya yazaliwe mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa imeandaliwa ya kwamba Onesimus ataabudu katika madhabahu haya. Atakuwa na furaha katika madhabahu haya. Atamuona Mungu katika madhabahu haya. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa imeandaliwa. Mimi siku moja nitasimama niweze kushika kipaza sauti na niseme ya kwamba Yesu anaandaa kanisa lake mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Ili ni kanisa la Kristo linaandaliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akasema ya kwamba sisi ni bi harusi wake, naye ndiye bwana harusi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba ameenda kuandaa makao ili akimaliza aweze kunichukua mimi mahali alipo niwe pale.
Bwana asifiwe sana. Na siku ingine tukajiuliza, wakati tutafika huko, nikiangalia hivi nitakuona kweli? Ukiangalia hivi utanipata kweli? Bwana asifiwe sana. Maana inahitajika kujitayarisha, inahitajika kujiandaa. Bwana asifiwe sana. Naye Yesu alipofikia katika ministry yake, maandiko inasema ya kwamba akaanza kuandaa kanisa. Bwana asifiwe sana. He prepared them by teaching them the word of God. Bwana asifiwe. Aliwatayarisha kwa kuwafunza neno la Bwana. Amen. Unakumbuka alikuwa anaenda anafunza Mafarisayo na Masadukayo ambao walikuwa wamesomea sheria za Musa, wanasimama wanamuuliza, wewe unaongea na nguvu gani? Na wewe ni mtoto mdogo. Angalia mimi vile niko na ndevu kubwa. Mimi ni mtu mwanatheolojia, niko na ma certificate makubwa, nimesomea hii maneno. Wewe kijana ulikuja juzi, wacha kukuja na kiherehere. Sisi tumekuwa na hatujawahi ongea na hiyo nguvu uko nayo. Bwana asifiwe sana. Akawaambia, mimi siongei kwa nguvu ya nyama na mkate, naongea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mmejazwa na mambo ya ulimwengu, mimi nimejazwa na nguvu za Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa ameandaliwa, akaendelea kuwafunza. Na wanafunzi wake alipokuwa anafunza kwa mithali, wanakosa kuelewa, walikuwa wanamsongea kwa kando, wanamuuliza, mwalimu, iko aje hapo ulifunza ulikuwa unasema nini? Na anaendelea kuwaelezea. Bwana asifiwe sana. Yesu akiendelea kuwafunza, akawafunza mpaka maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Akawapea promise ama akawapatia ahadi ya kujazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Akawaambia ya kwamba mtapitia katika majaribu na nataka kuwatuma. Akawatuma wale thenashara 12, akawaambia nendeni mkapeane injili, mkipata walio wagonjwa mkaponye, mkipata walio pagawa mkaweze kuondoa nguvu za giza. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anawatayarisha kwa ajili ya kazi ambayo ni njema, ambayo ni kazi ambayo yeye mwenyewe aliitiwa. Lazima angeachia wengine ili wakaweze kuiendeleza ile kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo na sisi tumeendelea kuachiwa hii kazi, tuendelee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Aliwapatia the Great Commission, na ndio hiyo ya kuendeleza injili. Bwana asifiwe sana. Na akawapatia amri ya upendo. Bwana asifiwe sana. Maana wasipopendana, akasema hamtajulikana kama nyinyi ni wanafunzi wangu, lakini mtajulikana wakati mtakapopendana tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, inakubidi siku ya leo wewe kuandaliwa na kutayarishwa kwa ajili ya kazi kubwa ambayo iko mbele yako. Bwana asifiwe sana. Kama Yohana angeulizwa siku moja atakuwa katika kisiwa cha Patmos, kama angeulizwa siku moja angewekwa kwenye chungu cha mafuta, angeweza kusema. Bwana asifiwe sana. Lakini hayo yote yalikuwa ni matayarisho ili akaweze kuupokea thawabu ya uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. And that is the main point ya kwamba sisi ambao tumeokoka, hatukuokoka tu tusemange Bwana asifiwe, hey, Bwana nimeokoka, Yesu ni Bwana, na mimi ninaimbanga vizuri sana, na mimi unaona siku ya Sunday ninavalianga kanguo kangu kazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kusemanga mimi ni wa Yesu tu. Bwana asifiwe. Lakini umeandaliwa ili ukapokea uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Uzima wa hapa duniani ni wa muda mchache, lakini kuna uzima ambao ni wa milele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Petero alipitishwa magumu, akainamishwa hivi kichwa ikiwa chini, kafungwa miguu, akaambiwa sasa, kama vile Yesu alikuwa anaambiwa kwa msalaba jiokoe, naye akaambiwa jiokoe. Umeendelea sana kuhubiri hii injili, sisi tumekukanya siku mingi, tunakwambia wacha kunena nena hii maneno ya Yesu. Sasa uko hivi upside down, sasa jiokoe hapo sasa. Lakini hakujiokoa. Lakini si alikuwa ameambiwa utapitia haya yote, utajaribiwa, utatusiwa. Mbona wewe wakati mwingine Ati watu wanapoongea vibaya juu yako unakasirika. Kitabu cha Mathayo kinasema nini? Furahini sana wakati mnapitishwa kwa majaribu. Bwana asifiwe sana. Wakati mnatayarishwa. Amen. Ili dhahabu iweze kuitwa dhahabu, haiwezi ikaitwa dhahabu tu. Maana inatolewa katika chini, mahali kumechanganyikana na mawe, kumechanganyikana mchanga na vitu nyingi. Bwana asifiwe. Lakini lazima itolewe, iende iwekwe katika kila kinu, iyeyushwe vizuri, ili hizo vitu zingine ambazo sio dhahabu zitoke, ziondoke, dhahabu ibaki ikiwa dhahabu. Bwana asifiwe sana. Yaani dhahabu inaitwa dhahabu wakati inapitishwa kwa moto. Mtu akaniambia ya kwamba kuchukua kwa kamawe ka dhahabu uweke kwa moto, utajua ni dhahabu, maana inaendelea kung'aa zaidi. Vile unaendelea kuichoma ndio inaendelea kung'aa zaidi. Lakini ukiweka kwa moto uone haing'ai, imeanza kukua na njivu, unjue ya kwamba hapo hakuna dhahabu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na wewe si ni dhahabu ya Yesu. Wewe ni dhahabu ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inahitaji utayarishwe. Bwana asifiwe sana. Na kama vile Yesu aliwatayarisha wanafunzi wake na kanisa ambalo lilitangulia, hivyo ndivyo tunavyotayarishwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapotayarishwa ni vizuri sana kujua ya kwamba uko katika process ya kutayarishwa, kwa sababu usipojua hautayachukua kwa makini maneno ambayo unayopewa ya kukutayarisha. Bwana asifiwe sana. Mwanafunzi lazima atayarishwe ili aweze kukaa, kuketi, aweze kufanya mtihani. Bwana asifiwe sana. Mimi nafanyanga kila mwezi na lazima ninajitayarisha. Maana ikiwekwa pale mbele hivi, inawekwa ikiwa upside down. Wakati utafungua hivi, kama huko umejitayarisha, utaona nduma. Utaona nduma. Lakini kama umejitayarisha, utasema hii najua, hii niliona, hii niliona, na utaweza kupata. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo ningetaka kusema ya kwamba inatuhitaji sisi kutayarishwa. Na hiyo ndiyo mission ambayo tuko hapa, ili tukatayarishwe, ili tukaboreshwe, ili tukawekwe tayari, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu tukiwa tunafaa. Bwana asifiwe sana. Maana pasipo matayarisho kutakuwa na makosa mengi sana. Mwalimu ili aitwe mwalimu anaendanga katika chuo ili akatayarishwe aweze kuja kufunza. Bwana asifiwe sana. Askari ili aitwe askari anachukuliwa akiwa kama mimi, anapelekwa katika chuo cha mafunzo ya kuwa askari, ili akikunja ukimwona unakaa kando. Lakini mimi ukiniona utakaa kando, si mimi ni kama wewe tu. Lakini askari akitokea hapa, utaona kila mtu amejipanga sawa sawa. Utaona kila mtu ameanza kujipanga sawa sawa. Juu makosa yoyote ikionekana, tafadhali mimi sitaki shida na polisi. Bwana asifiwe sana. Unaona kila mtu amekaa tayari. Naye mwalimu akiingia kwa darasa akisema good morning, unaonanga kila mwanafunzi anakaa attentive, anakaa chonjo, maana anajua mwalimu ako na kiboko. Kwa hivyo ukikaa vivi hivi utaweza pata kiboko. Bwana asifiwe sana. Ama utachunwa kwa wale wa CBC. CBC nasikia ni kuchuna. Sikia hiyo sasa, waliacha kubeba mti, analea hivi. Anakunja tu, zzz, unaona jamaa anainuka, anaketi. Anasikia hapo ndipo. Tuko na mwalimu hapa wa CBC. Anajua hiyo. Anavinya na anasikia vizuri hapo ndani. Kamesikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si mwalimu lazima afunzwe jinsi ya kupanga panga mambo, si ndio? Na nasi sisi ambao ni Wakristo, ambao tumeokoka, ambao tumeitwa, lazima tuundaundwe, tukae vile Bwana anataka. Bwana asifiwe sana. The main theme ama the main reason ama sababu kubwa ya kutayarishwa ni kuwekwa tayari. Bwana asifiwe sana. Sema tayari.
Wewe uko tayari kweli? Kama siku ya leo, kama siku ya leo, wewe uko tayari? Tuseme tu sasa, hakuna mtu anaenda nyumbani. Sasa tunataka kwenda mbele za Mungu. Wewe uko tayari? Kuna watu hapa utasikia, we, kuna vile, kuna venye sijajipanga. Mungu ameniambia kama tunaenda leo. Mungu ameniambia kama Yesu anakuja leo. Mungu ameniambia, Mungu alikuwa amesema ni leo. Bwana asifiwe sana. Maana utapata ya kwamba kuna mambo ambayo tunafanya ambayo hayatuweki katika msingi wa kumuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunatayarishwa ili tuwe in the image of God. Kama vile tumesema askari akitengenezwa anakuwa na image ya security. Mwalimu akitengenezwa anakuwa na image ya mwalimu, ya kufunza na kutengeneza na kutayarisha. Bwana asifiwe sana. Hivyo nasi ambao tumeokoka tumeitwa katika kutayarishwa, maana Kristo atakaporudi anataka kanisa ambalo liko tayari. Anataka moyo ambao uko tayari. Anataka matendo ambayo yanalingana na wokovu, yanalingana na utakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana pasipo kutayarishwa ni kwamba tutakuwa tunafanya vile tunataka. Tutakuwa tunaenenda vile tunataka. Tutakuwa tunawaza vile tunataka. Tutakuwa tunaongea vile tunataka. Bwana asifiwe sana. Lakini tumesema ya kwamba wakati unapotayarishwa unakaa katika mpango fulani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kama vile tunavyoketi hapa kama praise and worship, si huwa tunajitayarisha, si huwa tunapangana, si huwa tunasema masaa, huwa tunasema jinsi ya kukaa, jinsi ya kuomba, jinsi ya kujitayarisha kwa ajili tuweze kuja kutolea Mungu ibada inayofaa. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu hawezi akapendezwa wakati ambao hujajitayarisha, wakati ambao hauna image yake, hauna mfano wake. Kwa hivyo anatutayarisha ili tuwe na mfano wake, mfano wa Mungu, mfano wa mbinguni, mfano wa utakatifu, tukawe watakatifu. Maana Mungu ni mtakatifu. Hauwezi ukamuona Mungu kama wewe hauna utakatifu. Na ndio maana inasema ya kwamba tukisema saa hii tusiende nyumbani, tuende kwa Mungu saa hii, utasikia simungenipea tu nafasi. Mzee ndio yuko asia, mbona ni mwezi? Mbona mwezi mwine ndabia wiki ino yothe? Ni kweli ninavoyia, lakini ve vandu. Vandu ngwiwa watialite no mwi munengwa nafasi. Ngeyumba nanja. Tondu nienda kumila ni sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na kwanga mwe ati we mwienda vitie. Ona nitie wia ndavingite, nitie yo. Ona kwati ongwenda ayumbania. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mmoja aliambiwa, enda upange nyumba yako, maana wewe ninaenda na wewe. Akageuka kwa ukuta. Watu hugeuka kwa ukuta. Akageuka kwa ukuta akaambia Mungu, we, ngoja kidogo. Unataka unichukua saa hii? Mungu tafadhali nipatie nafasi. Na kila mmoja wetu najua anaweza omba nafasi tu. Seme tafadhali nipatie nafasi. Kama Mungu tu nipee tu nafasi. Hata kama ni siku moja ama mbili. Mimi nitaenda sasa nitayarishe mambo yangu. Ili wewe ukisema tuende, mimi sitakuwa na wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inabidi tujitayarishe. Kwa hivyo kujitayarisha ni jambo la maana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana usipojitayarisha ni kwamba hautaweza kufikia kile kiwango ambacho unatakikana ufikie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunapoendelea kujitayarisha, kama vile nimesema, kama ukilia, inaitwa arrow, mshale. Mshale uko na pati tatu. Wale wanajua mshale. Kuna pati ngapi?
3.
Si ndio? Pati moja.
Head.
Hiyo kakitu ya kudunga. Hiyo ya chuma, ehe.
Kuna hii ingine ya kimuti.
Ehe, muti.
Kuna manyoya na huko nyuma.
Na kuna ile manyoya. Hii ya mbele ni ya kufanya nini? Ndio ya kudunga. Muti ni ya nini? Ya kusapoti la chuma. Nayo manyoya
To make it fly.
Ya kuweka balance. Ya kuenda hewani. Bwana asifiwe sana. Hii majamaa wanajua. Mnajua arrow? Felix, unajua arrow? You know an arrow? Yule ana shooting na arrow anaitwaje? An arrow. Arc. Arc. Arc ndio yule mtu ana shooting na arrow. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo atahitaji ili atengeneze hapo kakitu na kakilenga kaweze kwenda mpaka pale, hata dart, kale kandati hata kanyewe kanakuanga hivyo. Ili kaweze kwenda mahali unataka. Ta! Lazima kakue na kichwa, kakue na mwili, na kakue na pale mwisho, ili kaweze kuelekezwa vizuri. Bwana asifiwe sana. And because you are the arrow of the Lord, si lazima akutayarishe ili huyo mti, huo mti ni mti yeyote ambao tunachukua tunatengeneza arrow nayo? Ni mti yeyote tunachukua tutengeneze arrow? Halo? Ni manyoya yoyote tunaokota tunaweka hapo kwa arrow? Amen.
Amen.
Kuna ile manyoya specific, special ya kufanya hiyo. Na kuna ile mti tuweze kuweza za thimbo to ya eto twikie niyo eto ambia kwa hata na itingika na kwa huku. Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Lazima ichaguliwe ile miti ambayo ni light na yenyewe imenyoka, alafu sasa itayarishwe, ambayo itapasuka ukiweka kale kakitu pale mbele, si ndio? Ili wakati unaweka alafu una shoot, inafanya nini? Inalenga vizuri na ina shoot. Bwana asifiwe sana. So, naendelea kukueleza ya kwamba you need to be prepared. Kuna mambo mengi ambayo inahitajika, ambayo maybe umebeba, maybe mimi nimebeba, ambayo hayahitajiki nikiingia katika uzima wa milele. Hayahitajiki mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sijui ni mambo gani ambayo umekuwa ukibeba na mimi nimebeba, ambayo inaweza nifanya siku ya leo nikiambiwa saa hii tunaenda na wewe, nianze kupinduka kwa ukuta, nianze kuomba nipewe muda zaidi, na aliongezewa 15 years. Kwa hivyo mtu alikuwa na makosa mingi sana. Enyewe alikuwa na makosa. Usicheze na 15 years kujitayarisha. Ni miaka mingi, sio siku 5. 1, 2, 3, 4, ukipiga 360, 365 times 15, ndio utajua alikuwa amepewa masiku mingi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo aliomba aweze kupewa nafasi ili akaweze kujitayarisha. Nasi pia, kwa sababu Mungu ametuchagulia madhabahu haya tukaweze kutayarishwa, inatubidi tuweze kuchukua nafasi ya kuwa serious katika kutayarishwa. Bwana asifiwe sana. Tukubali kutayarishwa, tukubali tukitayarishwa, tutembee kama wale wametayarishwa. Ningependa kusoma maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa pili, inaitwa Wakorintho? Second Wakorintho wa pili, mlango wa 3 mstari wa 18. Inasema, "Lakini sisi zote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho." Haleluya. Kiingereza inasema, kwa wale ambao wanaelewa Kiingereza, ili nisiwapoteze, na tutasomewa na Kikamba. Akorintho wa kelĩ 3, 18 inasema, in English inasema, "But we all with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord." Yes. Kikamba.
Ĩndĩ ithyonthe na mothyũ mate mavw'ĩke, tũkyona ũtheu mũtisu wa Ngai ta kĩsisyonĩ, nĩtũalyũlwa na kwosa mũvw'ano ũsu, kuma ũtheu mũtisu kũvikĩa ũtheu mũtisu, o ta kuma kwa Mwĩai, nake nĩwe Veva.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu amejisomea? Ninaweza rudia tena. Wacha nirudie tu kwa Kiswahili. Lakini sisi zote, wewe uwe ni mtoto, uwe ni mwanarika, uwe ni mzee, uwe ni mama, uwe wewe ni pastor, uwe wewe ni bishop, uwe wewe katika kila kiwango huko. Haleluya. Lakini sisi zote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapotayarishwa, hatutayarishwi tu, lakini tunatayarishwa tufanane na Kristo. Bwana asifiwe sana. Hapa watu wanatengeneza matofali, si ndio? Hata ushatengeneza matofali? Huko kwenu mnatumia mawe? Hujaiona matofali hapa? Umeona imetengenezwa, si ndio? Ili tofali litokee vile lilivyo, kile chombo cha kutayarisha hiyo, cha kutengeneza hiyo tofali kinafanana na hiyo tofali. Yaani Atepe anafanana na baba yake na mama yake. Maana hicho ndio chombo kilikutoa wewe. Bwana asifiwe sana. Na hivyo Bwana anasema sisi ambao tumeokoka, tumeokoka kwa neema ya Kristo, tumeokoka kwa uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa kuamini na kwa kuenenda katika neema ya Bwana. Maandiko inasema ya kwamba sisi tunabadilishwa. Tunapoendelea kutayarishwa, tunaendelea kubadilishwa. Tusionekane vile tulivyokuwa tunaonekana, bali tukaonekane kwa mfano wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukafanane na Kristo Yesu, maana yeye ndiye mfano wetu. Yeye ndiyo kioo chetu cha kujiangalia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana unapojiangalia na mzazi wako, unapoangalia mzazi wako unajiona. Halo? Haujawahi jua hivyo? Ukiangalia mzazi wako hivi unajiona. Ujue wewe ndiye huyo. Ukiwa mdogo sasa, yeye akiwa mzee. Bwana asifiwe sana. Maana kwake ulitoka. Bwana asifiwe sana. Na sisi tulitoka kwa tunafananishwa na Kristo. Sisi tunafanana naye. Tunabadilishwa kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Bwana asifiwe sana. Sijui kutoka ile siku ulipookoka, ni hatua ngapi umechukua za kutaka kufanana na Kristo? Ama kila siku unapoamka, wewe unatamaningi kufanana na Kristo? Bwana asifiwe sana. Wewe unatakanga kufanana na nani? Maana usipofanana na Kristo, siku ile ya mwisho ni kwamba hutaweza kuingia, hautaweza kuingia katika uzima. Bwana asifiwe sana. Na katika maisha haya, usipofanana na Kristo, hataweza kukutumia, hataweza kukutumia jinsi na namna alivyotaka kukutumia. Bwana asifiwe sana. Maana sisi tunabadilishwa Kama yeye ili aweze kutuachia ile kazi ambayo alikuwa anafanya. Tuliachiwa sisi ndio warithi wa kazi na wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. So in the process of preparation, this one requires three things. Bwana asifiwe sana. Kunahitajika mambo matatu. Jambo la kwanza ni ule wakati, ni kule kujipeana. Bwana asifiwe. Lazima ujipeane ili uweze kutayarishwa. Kama ni mwanafunzi lazima ajipeane aende shule ili aweze kutayarishwa. Bwana asifiwe sana. Kama ni mtu anataka kuwa askari, lazima ajipeane aende atayarishwe akuwe askari. Kama ni daktari, lazima ajipeane aende asome, afunzwe, atengenezwe, akuje kundunga watu sindano na kuwapima na kuelewa magonjwa na shida zao. Kama ni mchungaji, lazima apitishwe katika kutayarishwa, lazima aundwe, lazima awekewe viwango na viwango ili afikie kiwango cha kuweza kusimama mbele ya watu wa Mungu na aweze kuwapatia neno ambalo ni la kweli. Bwana asifiwe sana. So kila mmoja anahitaji preparation ili mchezo wa kinanda aweze kukicheza vile inavyofaa. Lazima apitishwe katika mafunzo, lazima ajinyime, lazima ajitoe. Bwana asifiwe sana, ili aweze kufikia katika kile kiwango cha juu. Na ndio maandiko imesema ya kwamba tunatoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi zote kwa uso usiotiwa utaji, yaani usiowekwa kizuizi, hakuna kizuizi kinawekwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ili tukaweze kumwona kama vile tulivyo, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane kwa mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, unafaa kukua kutoka kiwango kimoja kwenda kingine. Bwana asifiwe sana. Unafaa ushuhuda wako leo usiwe kama wa kesho. Bwana asifiwe sana. Next year January, Mungu akikupatia nafasi, huwezi ukawa unatoa ule ushuhuda ulikuwa unatoa tu mwaka uliopita. Kuna mengi ambayo Bwana amekupitisha, kuna mengi ambayo Bwana amekufichulia, kuna mengi ambayo Bwana amekuinua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunafaa kuinuka kutoka kiwango kimoja kwenda katika kiwango kingine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nikiangalia hii nyumba inaendelea kutoka utukufu mmoja kwenda mwingine. Very soon itakuwa katika utukufu mwingine. Bwana asifiwe sana. Itakuwa tumepaka rangi, tumeweka vioo, tumeweka floor. Huo ni utukufu. Bwana asifiwe sana. Wewe umekubali kutolewa kutoka utukufu mmoja kwenda mwingine? Wewe umekubali kuwa prepared? Umekubali hiyo preparation? Maana pasipo kukubali preparation ni kumaanisha hakutakuwa na matokeo mema. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kujitoa. Bwana asifiwe sana. Kitu ya pili inahitajika ni wakati. Maana wakati lazima uwepo wa kutayarishwa. Bwana asifiwe sana. Na jambo la mwisho, lazima kuwe kuna matokeo. Lazima kuonekane matokeo. Kile ambacho kimetayarishwa kinakaa namna gani? Haleluya. Kinakaa namna gani? Kinapendeza? Kinaweza fanyika kwa kazi nzuri? Ningependa nikasome maandiko ninapomalizia, maana hii topic siwezi nikaimaliza hata nikijaribu kung'ang'ana, na sitaki kuimaliza maana haiwezi ikaisha. Bwana asifiwe sana. Nataka kusoma katika Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 20 na 21. Timotheo wa pili mlango ni wa pili mstari ni wa 20 na 21. Ninaweza kuwa nimechukua muda kidogo, lakini utaniruhusu. Basi katika nyumba kubwa vimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Nitarudia. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, Bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kifaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja, tunaendelea kutayarishwa. Bwana asifiwe sana. Maandiko Timotheo, Paul akiandikia Timotheo kijana wake wa kiroho, akamwambia basi katika nyumba kubwa vimo vyombo vya dhahabu, sio vyombo tu vya dhahabu na fedha peke yake ambazo ziko katika nyumba. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna vyombo vya aina tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika nyumba ya Bwana kuna watumishi wa aina tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Kuna wapendwa wa aina tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Maandiko imesema ya kwamba chombo ambacho kingetaka kutumika kwa njia ya kiheshima itabidi kijitenge na hao ili kiweze kuboreshwa na kiweze kutumika kwa kazi njema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hiyo ni process ya kutayarishwa. Hicho chombo ili kiweze kutumika kwa kazi njema, kiweze kutumika kwa kazi nzuri, kiweze kupitishwa kutumika kwa ajili ya mambo ambayo ni ya dhamana, lazima chenyewe kikubali kusafishwa, kutayarishwa ili kiweze kuwa bora kuliko vyombo vingine. Bwana asifiwe sana. Maana vyombo ziko za aina yote, lakini kuna chombo ambacho kitatumika kwa kazi tofauti na kile kingine. Bwana asifiwe sana. Na katika kitabu cha Wakorintho, Paul akasema ya kwamba majaribu yanakuja, lakini hakuna jaribu linalokuja ambalo linapita kiwango chako. Nataka kukuleta karibu ya kwamba ili hii process ya kutayarishwa, kila mtu anatayarishwa kwa kiwango chake. Kila mtu anatayarishwa kwa sehemu yake, kwa nafasi yake, kwa malengo yake. Bwana asifiwe sana. Maana kinjiko kile kinjiko cha kukula hakiwezi kikatumika kwa ujenzi, maana kimetayarishwa specifically kwa sababu ya kutumika wakati wa mankuli. Hiki kingine kikubwa cha kutayarisha, cha kujenga, hauwezi ukakitumia kwa kukula. Isipokuwa niliona mtu akikula na ile ya kusafu, serving spoon. Hey, sasa anang'ang'ana kwa sababu ni kubwa. Unaona haiwezi tosha. Lazima ajimwangilie. Maana hiyo si ya kukula bwana. Bwana asifiwe sana. Nayo maandiko yanatuambia ya kwamba tunapotayarishwa, kila mtu anatayarishwa kwa kiwango chake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anatayarishwa kwa nafasi yake ili akaweze kutumikia Mungu kwa nafasi hiyo ambayo Mungu anataka amtumikie. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, ningetaka kukuambia ya kwamba mchana wa leo ninapomalizia, unatayarishwa kwa kusudi la Mungu ili ukaweze kufanya kazi ambayo inafaa wewe kuifanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati utapata ya kwamba haukubali kutayarishwa kwa kiwango chako, haukubali kutayarishwa kwa sehemu yako, ni kwamba hiyo sehemu yako haitafanywa kazi, maana wewe ulikataa kutengenezwa, ulikataa kutumika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukubali wapendwa kutumika kwa kazi ya Mungu, maana maandiko inasema ya kwamba kazi za watu zitawafuata. Katika kitabu cha Ufunuo, kila mtu atafuatwa na kazi yake. Ile kazi ambayo ulifanya wakati ulitayarishwa, ulitayarishwa kufanya kazi gani? Na ile kazi uliifanya, Bwana asifiwe. Na kama uliifanya, uliifanya kwa kiwango gani? Bwana asifiwe sana. Haya ndiyo malipo Yesu anakuja nayo.
Bwana asifiwe sana. Na juu ya yote akupatie uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inabidi, wapendwa, tukubali kutayarishwa ili tukaweze kutumika katika kile kiwango ambacho Bwana anataka kukutumia. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka kukutumia hata ukiwa mzee aje. Usiseme ya kwamba "Ah, naona tuweke useless. Mimi ni zile tunauzanga zinaitwa aje? Kama hii mabati ikiharibika tunaziitanga nini? Second hand. Sikirebu. Nyono natwikie sikirebu. Au manawi ni sikirebu. Wacha nikwambie, kwa Mungu hakuna sikirebu. Nataka kukuambia kwa Mungu hakuna sikirebu. Hapa hakuna sikirebu ya kupimwa na kilo. Bwana asifiwe sana. Wewe ni dhahabu ya Kristo. Anataka kukutumia katika kiwango chako, katika uzee wako, katika utoto wako, katika kiwango chako cha juu. Mungu anataka kukutumia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usijidharau, maana anasema utajiona kama kioo. Bwana asifiwe sana. Anataka akutayarishe, akupige msasa vizuri, upendeze, unyoroke, ili uweze kufanya ile kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anatutayarisha kwa ajili ya kazi yake. Bwana asifiwe. Na kazi yake ni nyingi, inahitaji wafanyikazi wengi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumika katika kile kiwango Bwana anakutumia, anakutayarisha. Kwa hivyo ningetaka ukaweze kujiuliza, wewe unajua kile kiwango Bwana anakutayarisha ukatumike? Bwana asifiwe sana. Hilo ni swali tunapoenda kusimama tukiomba. Wewe unajua kile kiwango Bwana amekutayarisha ukatumike? Bwana asifiwe. Na kama unajua umetumika katika hicho kiwango, na kama umetumika, umetumika vile anavyotaka utumike. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana unaweza tumika na ufanye kazi na mikono milegevu, na wacha nikwambie, Bwana anakulaani. Maandiko inasemanga hivyo, sio mimi. Mimi pastor sina nguvu ya kukwambia hivyo. Maandiko imesema hivyo. Kama utafanya kazi na mikono milegevu, kama utakosa kutimiza yale Bwana amekuelekeza ukafanya, mjue Bwana unavuna wiketha kethi. Wiketha kethi. Mwa, na waketha kethi ũmanya kayũa wa, nĩ mbũni. Zizi ya kwĩkwa. Bwana asifiwe sana. Na maandiko ikasema ya kwamba kazi ya watu itapitishwa kwa moto, na ile itachomeka haitalipwa, ile itateketea haitalipwa. Bwana asifiwe sana. Wewe yako itateketea ama itapita kwa moto? Bwana asifiwe sana. Yes, tunaweza simama ninapomkaribisha mchungaji akaweze.